Ninaitwa Gideon Gilbert Mapunda. Ni msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Mbeya katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Na hapa leo ninataka tu nitoe taarifa fupi juu ya mwenendo wa uandikishaji wa daftari la wakazi la wapiga kura. Kama nilivyosema, sisi tunatarajia kuandikisha watu 209,000. Hadi kufika siku ya jana tulikuwa tumeshaandikisha watu 115,000 sawa sawa na asilimia 55. Kwa hiyo matarajio yetu leo ni kufikisha asilimia 65 ya mwenendo. Lakini pia kuna mwitikio mzuri wa wapiga kura kwenye vitongoji vyetu au kwenye vituo vyetu vya uandikishaji. Viko vituo ambavyo asilimia 100 wameshaandikishwa kwamba tayari kwa makadirio yetu, na ukienda kwenye idadi ya uandikishaji wameshafikia asilimia 100. Changamoto kidogo iko kwenye mji wetu wa Mbalizi hapa ambao ndio tumeweka hamasa kubwa, ambapo ndio ina asilimia kubwa, asilimia 25 ya wakazi wote ambao wataandikisha katika wilaya yetu tunategemea kuwapata hapa hapa Mbalizi, na hadi sasa tumeshafikia nusu ya wakazi wao hapa Mbalizi, na mwitikio bado ni mzuri. Tumeendelea kujipanga na maaro kata, lakini maaro aro vijiji kuhakikisha kwamba watu hao ambao tumekusudia kuwaandikisha basi wanaandikishwa, na tunaamini tutafikia malengo yetu. Hata leo ninavyosema tumekutana tena hapa kwa ajili ya kupeana maelekezo ya kufanya hamasa kubwa kupitia viongozi mbalimbali, lakini kupitia mikutano ya kila hatua. Lakini jana pia nilikuwa na vyama vya siasa, kwa maana waliohudhuria ni chama cha CCM, chama cha ACT Wazalendo, lakini chama cha Chadema. Hawa pia tumekubaliana kimsingi kwamba lazima tufanye hamasa ya pamoja kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza kwenda kujiandikisha na kupiga. Na mwitikio wa vyama hivi vya siasa ni mzuri, tunashirikiana katika kila hatua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uandikishaji, kwa sababu wenzetu pia vyama vya siasa wameuelewa na sisi waandikishaji tumeshauelewa, nadhani tutakwenda kufikia malengo yetu kama ilivyokuwa ada. Lakini sambamba na hiyo kwamba tulizungumza nao jana kuhusiana na mabadiliko ya ratiba ya uchukuaji fomu, lakini ukomo wa viongozi waliokuwa madaraka. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba viongozi waliokuwa madarakani watakoma nafasi zao za uongozi tarehe 19 mwezi huu wa 10, lakini uchukuaji na urejeshaji wa fomu tutaanza kuchukua fomu tarehe 26 na hadi tarehe 1 mwezi Novemba. Kwa hiyo ni ombe tu kwamba wale wote ambao wangeona wana sifa za kuweza kugombea wachukue fomu hizo kwa ajili ya kugombea kwenye vyama vyao, wakipata uteuzi basi kwenye vyama vyao, kwa maana ya kupata baraka ya vyama vyao kwa ajili ya kudhaminiwa kwa mujibu wa sheria, basi waje, tutakuwa tayari kutoa fomu katika nafasi, katika vituo vya kutolea fomu ambazo zitatolewa katika ofisi za maalo vijiji au ofisi za watendaji wa vijiji katika maeneo yetu yote kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 1 mwezi wa 11. Na baada ya hapo pengine niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu kwamba baada ya mazoezi haya mawili ya kukoma uongozi, lakini pia kukoma uchukuaji wa fomu kwa maana tarehe 26, tutakuwa na zoezi la kampeni ambao vyama vya siasa pia tunavitaka kwamba vifanye kampeni zao kipindi muda ukifika kwa kutumia utaratibu au ustaarabu, ili mwisho wa siku kila mmoja akatoe sera zake na wananchi waweze kuzielewa, ili kiongozi ambayo wananchi au chama ambacho kitatoa sera ambazo zitaweza kuwavutia wananchi basi wakapate kuchaguliwa hao viongozi. Na baada ya hapo wananchi ni waombe kwamba tuweke shime kwamba tarehe 27 mwezi Novemba kila mmoja aliyejiandikisha basi aone anawiwa kwenda kupiga kura ya kuchagua viongozi ambao watatuongoza katika miaka 5. Na hautakuwa na sababu yoyote ile Kama hutaenda kupiga kura na hutakuwa na sababu yoyote ya kupenda kutaka huduma ambayo wewe kama mwananchi hujachagua kiongozi yule ambayo unamtaka. Kwa hiyo ni waombe wananchi, muda ukifika tukachague viongozi kwa mujibu wa sheria ambayo tumeziwekea.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Julius Filipo Mwanitega, ndiye katibu wa jimbo wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbeya Vijijini. Tumekuwa tukishiriki kwenye zoezi la uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika jimbo letu, kwa maana kama wadau wa siasa, maeneo mengi yamefanya vizuri sana. Baadhi ya maeneo machache kuna changamoto ndogo ndogo, lakini ambazo sasa zinasababishwa na viongozi wa vyama vinavyohusika, kwa maana kwamba kwenye issue ya mawakala vyama vingi wamekuwa hawakuweka mawakala wa kutosha, lakini serikali kama serikali wametupa ushirikiano mkubwa sana kwenye zoezi hili, wametushirikisha kwenye kila hatua mpaka leo siku tunakwenda ya tano ya sita. Tumeshirikiana nao vizuri, tumepitia vituo vyote vizuri, tunapata ripoti vizuri kwa wale ambao wanakuwa kwenye vile vituo. Hata kama kwa bahati mbaya hakuwa ni mwakala wa chama chako, lakini wale wanaohusika na zoezi hili, kwa maana ya walioajiriwa na tume, wanatupa ushirikiano mzuri, wanatupa majibu yanayoridhisha, na tunaona na tumeona jambo hili linakwenda vizuri kabisa.
Okay, sasa vipi mpaka leo hii mnaonaje watu wanajitokeza kwa kutosha au?
Naam, watu wanajitokeza kwa kutosha, na kulikuwa na changamoto siku tatu za mwanzo, watu walikuwa wanakuja polepole mno. Kwa mfano siku ya tatu toka zoezi lilipokuwa linaanza, nilipita kwenye vituo zaidi ya 8, niliona kuna changamoto ya watu kwenda kwa kasi, lakini baadaye siku mbili nimeona kuna kuwa na pressure kubwa ya watu kujiandikisha na watu wanajitokeza, na nafikiri siku mbili zilizobaki, tatu zilizobaki hizi, hili zoezi litakuwa limekamilika kwa 100%. Watu wanajitokeza vizuri na wanaelewa nini kinafanyika.
Kuna mabadiliko ya ratiba kama kiongozi wa chama, ratiba ya uchukuaji fomu pamoja na kukoma kwa wenye viti walioko madarakani au viongozi walioko madarakani, hiyo umeipokeje?
Tumeipokea kwa sababu wanaoandaa zoezi hili ndio waliona kuna jambo la kufanya la hivyo, na sasa huwezi ukalihoji au kalidoubt, kwa maana ya kwamba wao wameona iwe hivyo, na so far kwa sababu wametushirikisha mapema kabla ya wakati, naona tumeenda nao vizuri, hamna shida yoyote, tumelipokea vizuri.
Nataka kuambia nini ambao vyama ambavyo havijaweka mawakala mpaka sasa?
Vyama ambavyo kuweka mawakala mpaka sasa, japo sasa in case wao wanakuwa wamefeli kiuchumi, wapite kwenye vituo vile, viongozi wao wapite, wajiridhishe, wakague ile daftari la kudumu, waone idadi ya wapiga kura watakuwa ni wangapi, ili siku ya mwisho kusije kukawa na sintofahamu kwamba mimi kuna orodha ya watu wengi mahali fulani kuliko idadi ya watu waliojiandikisha, wakati ukwenda kwa hakiki kwenye vile vituo. Kwa hiyo wahakiki siku mbili za mwisho ziwe ni kwa vyama vya upinzani, hata na chama tawala pia wapite kujiridhisha ile orodha, ili tunapoingia kwenye shughuli itakayofuata baada ya pale tuwe tuna idadi ambayo kila chama wanayo itakayokuwa tunaihoji baada ya tukio kufanyika.
Asante sana.
Nashukuru sana.